Unajali sana eh? Wanawake wa design yako nadra sana kuwapata katika ulimwengu huu.
Hivi wewe unaweza kuniambia labda unataka nini kwangu?
Mrembo, unajua ninachokitaka. Lakini naomba uache kabisa kufanya mambo ambayo yako kinyume na sheria.
Kumbe kuna mambo ambayo yapo kinyume na sheria. We kaka, ukiacha kufuatilia mambo yangu mimi na ukafuatilia mambo yako, utapungukiwa nini labda?
Wow, swali zuri sana eh? Tambua nitapungukiwa na uzuri wako wenye kupendeza. Hivi uliwahi kuambiwa maneno haya na mtu mwingine?
Hii sio bure kabisa. We kaka, utakuwa umetumwa. Sasa basi, acha kufuatilia maisha yangu mimi. Acha kufuatilia mienendo yangu. Sihitaji ghasia zako.
Oh, kumbe.
By the way, nadhani tumeelewana.
Unataka nini tena?
Oh, mama. Na tulikuwa tujamaliza mazungumzo pindi ambapo tulikutana mara mwisho. Kwa hiyo niko hapa kuweza kumalizia mazungumzo.
Ongea nakusikiliza.
Mama, mara kadhaa nimekuwa nikifika hapa nyumbani na kukuta peke yako. Kwani Baba Mary yuko wapi?
Hayo ni mambo yangu mimi binafsi. Hata nikikuelezea wewe hayakuhusu.
Oh, kumbe. Unatambua kwamba Michael ameshambuliwa na watu wasiojulikana, na kipindi Michael anashambuliwa binti yako alikuwa pale. Naongea haya kama mwanaume, na sisi wanaume mara kadhaa tunapojaribu kuona vijana wanakuwa busy na mabinti zetu, mahala kunakuwa kuna tatizo. Sasa we hili kama mama huwezi ukalifikiria? Na kupitia hayo basi, kwa nini nisiseme kwamba inawezekana kwa wale watu wasiojulikana basi baba yake Mary anaweza kuwa anahusika juu ya hili? Sawa.
Mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa.
Habari za muda huu?
Nzuri za huko.
Hakuna lolote jipya.
Vipi, hujamkuta uliyekuwa umemfuata?
Nimemkuta. Baba yupo, nataka kuongea naye.
Yupo.
Baba. Baba. Baba.
Na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba.
Alikuwepo hapa kwa muda sio mrefu. Atakuwa ameingia chumbani kupumzika. Mwangalie.
Sawa. Na wewe nisubiri hapo hapo nikimalizana naye na maongezi na wewe.
Mimi shujaa, mimi shujaa. Oh, mimi shujaa, mimi shujaa. Oh, shujaa. Mimi shujaa.
Yes, pita ndani.
Zamida tena baba.
Ni nzuri. Vipi za huko uliko kwenda? Umemkuta?
Nimemkuta. Lakini sasa nimemkuta na mtu mwingine. Na wakati wote nilivyokuwa naongea naye, yeye alikuwa yuko kimya tu ananiangalia. Tena alikuwa ananiangalia kwa hofu.
Umemkuta na mtu mwingine na alikuwa anakuangalia kwa hofu. Yukoje huyo mtu?
Ni mama tu anayeweza kunizaa. Pengine kwa kudhania naweza kuhisi ni mama yangu. Lakini kwa sababu hakuongea chochote, nimeshindwa kuthibitisha hilo.
Hivi ninafanya kitu sahihi kweli? Au itakuwa ni mchezo wa kitoto? Anyway, najua matokeo yake yatakuwa mazuri. Let me try.
Nani anagonga?
Ni mimi mgeni wako, unaweza ukafungua. Habari yako?
Salama, nikusaidie nini?
Ikiwa nimefika mpaka hapa, haimaanishi kama nimekuja kukusumbua, ila nina sababu za kunifanya mimi kuwa hapa.
Nakusikiliza.
Kiustaarabu ungenikaribisha ndani and then unisikilize nini nachotaka kukwambia.
Okay, nipe dakika 2.
Cool.
Okay, karibu.
Thank you.
Karibu tu.
Asante sana. Naona nisikupotezee muda, niende moja kwa moja kwa kile kilichonileta.
Okay, itakuwa vizuri zaidi kwa sababu hata mimi leo na mambo mengi sana.
Ni kawaida kwa mwanaume kuwa na mambo mengi, lakini nikuombe katika haya mambo mengi na hili lifanye kuwa mojawapo.
Okay, nakusikiliza.
Najua kilichotokea kijijini cha nyinyi kuondoka na ile hati haikuwa sawa. Mpaka hapa tunavyoongea, familia yako haijawa kwenye matatizo, sababu umepewa muda mzuri wa kufanya maamuzi sahihi.
Yes, naelewa. Lakini sioni kama kuna sababu za msingi zinazokufanya wewe kulifuatilia sana hili jambo. Na wakati huo hauna undugu wowote na hiyo familia au huo ukoo.
Nahitaji tu mfanye maamuzi sahihi.
Hapana. Sidhani kama hiyo ndio sababu ya msingi. Hebu weka wazi, ni nini kinaendelea?
Ni ngumu unielewe hata nikisema ukweli, ila take your time and think about this, kisha chukua maamuzi sahihi kabla mambo hayajaharibika. Have a good day.
Mama, kuna shida gani?
Huyu kijana uliongea naye nini? Mbona anaonekana amekuwa mdadisi sana kwa mambo ambayo hata hayamuhusu?
Mama, mimi sijaongea naye kitu chochote huyo kijana. Na isitoshe, kila anavyokuja hapa mimi naona kila anachoongea ni kama ananitisha tu mama yangu. Kwani nyie mliongea nini na wewe?
Nadhani uko sahihi. Yule kijana anaonekana ni askari mpelelezi. Naomba uwe naye makini sana, kwa sababu anachokiongea si cha kawaida.
Sasa mama, yani niwe naye makini kwenye kitu gani ambacho wewe hutaki kunielezea mimi?
Nimeongea kiutu uzima, naomba unielewe. Kuwa naye makini.
Niwe naye makini katika kipi mama? Mbona unanipa wasiwasi mimi sielewi. Mimi kwanza sasa hivi na mambo mengi, hebu naomba uniache mama.
Pamoja na ukweli aliongea, lakini huyu mtu sio bure. Lazima kutakuwa na jambo katikati ya familia ile, na hilo jambo lazima nilijue. Sio kila kitu mtu anatakiwa kukipuuzia. Hapana, kuna kitu lazima.
Lydia, hakikisha unafika haraka na mapema. Mimi nitabaki, kuna jambo namalizia kisha nitakuja huko.
Sawa, ila nadhani kutokuwepo kwa kaka Michael inaweza ikawa sababu ya huo uamuzi. Atakuwa amechanganyikiwa.
Hata mimi nafikiria hivyo, ila pamoja na yote lazima tujue Michael alipo.
Ni kweli kabisa.
Hello,
Halo Lydia.
ongea nakusikia.
Lydia, tafadhali sana, naomba usikate simu. Nina jambo muhimu sana leo, nataka unisikilize.
Na ndio maana nimepokea simu yako na kusikiliza.
Lydia, nahitaji tuonane. Nataka nikukabidhi hati mnayoitafuta, lakini uniahidi kitu fulani.
Unikabidhi hati tunayoitafuta? Wewe umeipata wapi?
Lydia, nadhani itakuwa ni vizuri tukikutana kwanza. Mengine yote nitakusimulia hapo tukikutana.
Muda gani na wapi?
Nitakutumia ujumbe muda si mrefu. Naomba usipuuzie.
Vipi? Kuna shida?
Aliyepiga simu ni Devi. Anasema anataka tuonane anikabidhi hati anayo yeye.
Hati?
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh, mimi shujaa.